Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndio ziara ya Sheikh Muhammad Nasur Bachu imeanza rasmi kwa kutoa hutuba ya Ijumaa katika msikiti huu wa Landhies, kaunti hii ya Nairobi. Nyuma yangu ni baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu waliotoka katika kutekeleza ibada hii ya swala ya Ijumaa hapa katika msikiti huu, na furaha tele kwa ujio wa mhadhiri huyu wa kimataifa. Namzungumzia Sheikh Muhammad Nasur Bachu na mada yake kuu ya leo ya namna gani mitihani anayopitia waumini. Tutaungana na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu tusikie maoni yao, ujio wa Sheikh huyu ni lipi ambalo wamejifunza kutokamana na mada yake. Una lipi ambalo umejifunza kutokamana na mada yake?
Kwa jina naitwa Abdulnasir Ahmed. Mashallah, nimeipenda khutba ye, vile vile ile hadithi amechukua, alikuwa anasema wala tahasadu wala tadabaru. Hiyo nimefaidika kubwa sana, kwa sababu Waislamu wengine wanadhulumiana kwa bei.
Hotuba hiyo imekuwa nzuri sana. Tumeshukuru sana kuwa na imam kama huyu kwa msikiti huu wetu. Sasa tumezoea kuswalishwa na Sheikh Ahmed hapa, na tunafurahi sana aweze kuja tena na tena na tena.
Kwa uhakika na ukweli, kusema ukweli, mawaidha leo ilikuwa mazuri sana kuhusu kile kuchunga ndugu yako Muislamu, kutoa aibu za ndugu yako Muislamu, na nimekuwa mawaidha mzuri sana na huyo Sheikh Nasru Bachu, tunaomba kuwa nahudhuria mara mingi hapa hivi kwa hiyo msikiti.
Ai sana, na tutapenda azidi kuja hapa. Inshallah tutazidi kujiendeleza naye tupate angalau na sisi si hana fikra alizonazo.
Kwa sasa hivi wallahi nimefurahia sana manake Haajar TV huwa nasikiaga kwa YouTube. Mashallah, pia Sheikh wetu Muhammad Nasor namjua vizuri na tumepata elimu zaidi. So ningehimiza Waislamu tuweze kufuatilia kwa uhakika, manake tunapata elimu mingi sana kutokana hapa hivi.
Wallahi ni ina mafunzo mazuri na tunapata faida nyingi.
Pengine wito wako na lipi la kumwambia Sheikh Muhammad Bachu?
Wallahi Mwenyezi Mungu ampe umri, ampe nafasi ya kuweza kufundisha watu.
Mimi ni Ahmad Muhammad Athman, imam wa msikiti wa Landhies, mzaliwa wa kisiwa cha Ndau, Lamu County. Naam.
Pengine Sheikh, tumeona msikiti wito mumeutoa na watu wameitika, alhamdulillah, msikiti umejaa furifuri na kila anayezungumza anaitoa kuizungumzia hutuba ya Sheikh Muhammad Nasur Bachu kwa uzuri.
Alhamdulillah. Mashallah, mashallah. Alhamdulillah.
Lakini wewe kama imamu mkuu, furaha yako ni ipi kwa dai huyu kufika katika eneo hili?
Mashallah. Mashallah. Mimi nina furaha kuwa alhamdulillah Sheikh Muhammad Nasr Bachu ameweza kufika Nairobi, na hakika watu wengi walikuwa wakimngojea kwa hamu sana, hasa kwa kuwa yeye amedhihiri katika vijana ambao wanatetea sunna na wanapigana dhidi ya kila uzushi katika dini ya Uislamu. Hili ambalo limefurahisha watu wengi na hutuba ya leo imegusa watu wengi kwa sababu ni hutuba ambayo ni ya waqi, ya reality, ya uhakika, kwa sababu ndio mila au na ada za watu katika kizazi cha sasa. Watu wanajishughulisha na mambo ya wenzao, wanashughulisha na aibu za wenzao katika social media, katika mabaraza na katika Instagram na vitu kama hivyo, ambao hakika dini ya Kiislamu ni vitu ambavyo imepinga. Na leo alhamdulillah, hutuba leo imegusia mahali ambapo kila mmoja alikuwa anataka kujua au kukumbushwa jambo hili la kueneza na kuaibishana na kutiana aibu katika mambo yetu.
Tumefurahi sana. Tunaombea muwe na sisi na kuja kwenu Nairobi sana sana, tukiwasikia pengine mnakwenda katika mji wetu wa Mombasa, lakini Nairobi si sana kupata watu wa kutoka Unguja. Kwa hivyo tumefurahi sana, ndo tukawakaribisha sana.
Kwanza, jambo la kwanza tumefurahia kwa ujio wake hapa, alhamdulillah. Ni jambo tunashukuru, siku nyingi sana tumemiss na vile amekuja sana tumefurahia, na alhamdulillah katika hotuba yake amezungumzia jambo muhimu sana, ili mambo ya kufuatilia mambo ya Waislamu, na ni mambo yapo sana kwa bahati mbaya kwa jamii yetu, kuchimba chimba watu, kufuatilia, kutaka kuvunja mtu hadhi yake, na alhamdulillah amelizungumzia kwa uzuri sana, na tarajia inshallah kwa Waislamu watachukulia kwa maanani sana ili jambo, wataitekeleza, na alhamdulillah ni nasiha kubwa ambayo ametupa kama si Waislamu, na tunafurahi sana kwa mawaidha yake, na kuja kwake hapa.
Ndio kauli ya baadhi ya waumini ambao wamebahatika kutekeleza ibada ya swala ya Ijumaa katika msikiti huu, wenyeji wakisema mgeni njoo mwenyeji apone. Wao wenyeji wakipona kwa kuwa mada ya leo imewagusa haswa katika maisha ya uhalisia kwa sasa. Kikubwa zaidi wakimwombea Sheikh Muhammad Nasor Bachu kuwa isiwe ndio mwisho yeye kuhudhuria ama kutoa hutuba Ijumaa katika msikiti huu. Wanamkaribisha kwa mikono miwili kama walivyo na furaha leo alivyofika katika msikiti huu. Kikubwa zaidi, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, subscribe pale ili usipitwe na yote ambayo yatatendeka katika ziara hii. Mimi ni Mohamed Atib Abdallah, fi amanillah.